Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wallahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni wakati mwingine tena tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kheri nyingi na baraka nyingi katika maisha yetu haya ya dunia, na hii ni nafasi ya mafursa ya sisi walimu ama walimu na wanafunzi na wanadamu kwa ujumla, kimsingi kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali na mali na kuendelea kujiandaa na maisha haya baada ya kifo. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika kitabu chetu hiki cha Zadul Muslimi Saghiri, na kama ilivyo ada, nafikiri kwa muhula uliopita, kwa maana kwamba ile intake ya kwanza ya Januari mpaka mwezi wa sita tulisoma vitu vingi sana, na leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na kitabu cha hiki Zadul Muslim, lakini tutakwenda kutazamia upande wa dua. Kwa hiyo wewe ambaye unayetufuatilia kupitia pia mtandao huu wa YouTube, bila shaka utakuwa unanufaika na kustafid na mengi ambayo yatakayokwenda kufundishwa siku hii ya leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Na kimsingi ni kwamba sisi dhumuni letu kubwa ni ku bring education in your house, kwa maana kwamba kuleta maarifa ya Uislamu katika nyumba yako. Haya ama hili ndiyo dhumuni langu ama letu kubwa. Na wewe pia ambaye unafuatilia kwenye kipindi hiki kupitia mtandao wa YouTube na upo interested na masomo haya, tazama katika vipindi vyetu vya nyuma, tumeweka mawasiliano yetu ya simu. Unaweza ukayachukua mawasiliano hayo na ukatutafuta tukaweza kuisoma dini yetu ya Uislamu kwa pamoja. Ninayeongoza kipindi hiki ninaitwa Ustadhi Abu Mahir, na hii ni taasisi ya Tahfidhi Online Madrasa. Sasa kila mmoja ashike kitabu hiki cha Zadul Muslim, na leo tunasoma ukurasa wa 35 hapa, ukurasa wa 35. Leo tutakwenda kujikita katika dua ambayo yaunillahi subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaisoma mara kwa mara itakuwa inatusaidia sisi. Tunasoma leo madha naqulu qabla naumi, madha naqulu qabla naumi. Kwa hiyo wanafunzi wangu hapa ambao tupo kupitia mfumo wa WhatsApp, naomba na nyinyi mwashe maiki muweze kusoma baada yangu ili iwe rahisi pia kuweza kuelewa, kwa sababu changamoto kubwa inayotusumbua sisi ni kwamba ni mfumo wa Kiarabu. Yaani hivi vitu Vimeandikwa, lakini vimeandikwa katika format ya Kiarabu, na ndiyo lugha ya swala, na ndiyo lugha ya Qur'ani, na ndiyo lugha ya Uislamu kimsingi. Sasa tuseme wote kwa pamoja. Naomba tuwashe maiki zetu inshallah. Naomba tuwashe maiki zetu kama tupo sehemu ambazo hazina kelele. Naomba tuwashe maiki zetu, alafu tuwe tunarejelea. Yani kurejelea kitu, kukirejea mara kwa mara inakufanya uweze ukakielewa rahisi zaidi, kwa sababu tumepokea baadhi ya malalamiko kwa intake iliyopita mwaka jana, kwa maana mwaka huu kwa hii intake iliyopita watu wamekuwa hawajaelewa kwa sababu Kiarabu. Sasa Kiarabu hakikwepeki ya. Kwa hiyo naomba tuendelee kujipinda hivyo hivyo inshallah. Kwa hiyo wale ambao hawana uhuru wa kuweza kuzungumza kwa mazingira yaliyopo, basi watafunga maiki zao, lakini wale ambao wenye uwezo wa kuzungumza inshallah tuwashe maiki na tuweze kusoma kwa pamoja. Madha naqulu qabla naumi. Bismillah.
Madha naqulu ba'dal faragh min al-wudu'i.
Madha naqulu
Madha naqulu
qabla naumi. Madha naqulu
naqulu
qabla
kabla ustadhi, kabla amna. Madha naqulu ba'da al-firakhi min al-wudu'i.
Sio huko, sio huko, sio huko, sio huko, sio huko.
Sema 35 mwalimu.
Yeah, page number 35 labda kwako kama inaonyesha sehemu nyingine, lakini 35 kwangu mimi inaonyesha ni hapa mwanzoni kabisa. Basi fungua 34 kama kwako inaonyesha 35. Kwa hiyo madha naqulu qabla.
Madha naqulu Madha naqulu
Maimuna, washa maiki yako Maimuna, kama upo sehemu salama. Wengine kama mpo sehemu ambazo za kawaida, washeni maiki ili tusome na tuelewe. Madha
Madha
naqulu
naqulu
qabla naumi.
Qabla naumi.
Madha naqulu qabla naumi.
Madha naqulu qabla naumi.
Ya, tafsiri yake ni kwamba nini tunasema kabla ya kulala. Madha, nini, naqulu, tunatakiwa tuseme, qabla naumi, kabla ya kulala. Sawa sawa jamani, eh? Nini tunatakiwa tuseme kabla ya kulala? Nini tunatakiwa tuseme kabla ya kulala? Ehe. Kwa hiyo kitu gani ambacho tunatakiwa tuweze kukisema kabla ya kulala? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tukiseme kabla ya kulala tunasema hivi: Bismikallahumma. Aisha Rajab, washa maiki dada, washa maiki.
Bismika Allahumma.
Mariam, Mariam, haupo sehemu ambayo unaweza ukasoma? Mariam,
Ustadhi, kuna makelele kidogo nilipo.
basi hatuyasikia makelele. Okay. Bismikallahumma.
Bismika Allahumma.
Naomba tusome kwa pamoja. Bismikallahumma
Bismika Allahumma
Amutu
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 wa ahya.
Wa ahya.
Bismika Allahumma
Bismika Allahumma
amutu
Mwalimu.
Amutu
wa ahya.
Wa ahya.
Bismika Allahumma
Bismika
Allahumma.
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Amutu wa ahya.
Haya, tunarudia tena. Bismika Allahumma
Bismika Allahumma
amutu
amutu
wa ahya.
Wa ahya.
Ahya.
Haya, Anti Saida, soma peke yako.
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Rudia tena.
Bismika Allahumma.
Saida, nimesema asome Anti Saida peke yake. Rudia Anti Saida.
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Wa ahya.
Wa ahya.
Madha naqulu kabla naumi, tunasemaje kabla ya kulala? Sawa eh? Kabla ya kulala, kabla ya kulala tunasemaje? Kwa hiyo tunasema bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako ewe Allah ninakufa na ninakuwa hai. Haya, Amina Kale, soma kwa Kiarabu bismika.
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Rudia tena.
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Aisha.
Bismika.
Aisha.
Bismika Allahumma alahya.
Soma vizuri. Bismika.
Bismika Allahumma wal ahya.
Wa ahya, not wal ahya.
Wa ahya.
Bismika Allahumma
Bismika Allahumma wa ahya.
amutu Amutu.
Amutu wa ahya.
Rudia tena.
Bismika Allahumma wa ahya.
Okay. Maimuna. Maimuna.
Naam.
Soma.
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Rudia tena.
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Rudia tena mara ya mwisho.
Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Okay. So bismika Allahumma amutu wa ahya ni kwamba kwa jina lako ewe Allah, tusome twende, kwa jina lako ewe Allah
Kwa jina lako ewe Allah
amutu
amutu
wa ahya.
Wa ahya.
Ninakufa na ninakuwa hai.
Ninakufa na kuwa hai.
Yeah. Kwa hiyo hii ni dua ya mtu anapotaka kulala. Sometimes unaweza ukawa unasibiwa na mambo mengi, unaota unakutwa na nyoka, unaota mara sijui watu wanakupuliza, unaota hivi, unaota vituko kibao. Inawezekana hausomi dua, inawezekana hausomi dua. Kwa hiyo unatakiwa usome dua, na kitabu hiki kimeeleza tu kwa ufupi, lakini zipo dua za kuongeza mtu kabla hajalala. Kama mnazifanya hizi, basi inakuwa ni vizuri sana. Kama mnazisoma hizi dua inakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo dua ya kwanza ni Ayatul Kursi.
Nakuja.
Kabla mtu hajasoma kitu chochote au kabla hujajipindua kwenye kulala, anza kusoma Ayatul Kursiyu ambayo hii inapatikana katika Suratul Baqara.
Nakuja.
Sawa eh? Inapatikana katika Suratul Baqara ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Aya 255 eh? Hii utaisoma itakusaidia kuweza kupata protection from the devil until morning, yani unapata ule ulinzi na kutokana na mashaitani mpaka asubuhi inapambazuka. Lakini pia unatakiwa usome zile last two verse of Sura Al-Baqara, yani unasoma zile aya mbili za mwisho za Suratul Baqara ambazo zile amana rasulu bima unzila ile, zile unazisoma zile. Aha. Ukishamaliza hapo unasoma Suratul Ikhlasi, unasoma Suratul Falaq, kwa idadi yoyote kuanzia mara moja, mbili mbili, lakini inatakiwa ziwe double double. Kwa kama utasoma mara moja unasoma Ikhlasi moja, Falaq moja, Nas, Qul a'udhu birabbil falaq, Nas na Qul huwallahu Ikhlas. Na ukishamaliza hapo unaichukua mikono yako pamoja, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, the Prophet sallallahu alaihi wasallam will cup his hands together, anaichukua mikono yake kwa pamoja kama anaomba dua vile, alafu blow into them. Unatakiwa uweze kuipuliza, sawa eh? Yani unaiweka mikono yako kama vile unaomba dua alafu unaipuliza, and then recite the three chapters, unasoma hizi sura. Kwa hiyo maanake ushasoma Ayatul Kursi, ukasoma last two verses of Sura Baqara, alafu ndo unakuja kuzisoma, unanyanyua mikono yako unasoma zile hizi dua za Amir kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq na kul huwallahu. Alafu kwa ziada zaidi unaweza ukasoma Suratul Mulk, inasaidia pia katika kuweka usalama wa wewe kuanzia muda unaolala mpaka. Alafu kishamaliza hapo unasoma tu bismika Allahumma amutu wa ahya, unalalia upande wako wa kulia, hapo inakuwa mambo sawa sawa. Kwa hiyo hiyo nimewapa kama faida. Tayib. Haya, swali sehemu ya pili anasema madha naqulu ba'da al-istiqadhi minan naumi. Tusome. Bismillah. Halo.
Madha naqulu ba'da
Istiqadhi.
naumi.
Turudie tena. Madha naqulu
Madha naqulu
ba'da al-istiqadhi,
ba'da al-istiqadhi.
ba'da al-istiqadhi.
Ba'da al-istiqadhi.
Toa sauti, toa sauti. Ba'da al-istiqadhi.
Ba'dal istiqadhi
Minan naumi. Minan naumi.
من النوم.
Madha naqulu ba'da al-istiqadhi minan naumi?
ماذا نقول بعد الاستيقاظ من النوم؟
Madha naqulu ba'da istiqadhi minan naumi.
Nini tunatakiwa tuseme baada ya kuamka kutoka usingizini? Madha naqulu, madha naqulu. Tusome.
Madha naqulu
Baada al-istiqadhi
baada al-istiqadhi
minan naumi.
minan naumi.
Nini tunatakiwa tuseme ama tukisome baada ya kuamka usingizini?
Ni nini inatakiwa tusome baada ya kutoka usingizini? Tuseme kabla.
Naona kila mmoja anasema ya kwake. Nikisema tunasoma pamoja. Madha naqulu,
Madha naqulu,
nini tunatakiwa tuseme
nini tunatakiwa tuseme?
baada al-istiqadhi,
Baada
al-istiqadhi
istiqadhi
minan naumi,
minan naumi,
baada ya kuamka kutoka usingizini.
Baada ya kuamka kutoka usingizini.
Yeah. Kwa hiyo kitu rahisi sana ambacho tunatakiwa tuseme ni alhamdulillahi alladhi. Soma.
Alhamdulillahi alladhi
Ahyana
ahyana
ba'da
baada
ma amatana.
Ma amatana.
Alhamdulillahi alladhi
Alhamdulillahi
ahyana
ahyana
ba'da ma amatana
ba'da ma
wa ilaihi nushur.
Wa ilaihi nushur.
Alhamdulillahi alladhi, shukrani kwa Allah ambaye
Alhamdulillahi alladhi, shukrani kwa ambaye
kwa Allah ambaye
kwa Allah ambaye
ahyana,
ahyana,
ametufanya tuwe hai
ametufanya tuwe hai
baada ma amatana,
baada ma amatana,
baada ya kufa kwetu,
baada ya kufa kwetu,
au baada ya kutufanya tumekufa, sawa eh? Wa ilaihi nushur, wa ilaihi nushur. Aha.
Wa ilaihi,
Wa ilaihi nushur,
na kwake ndiyo tutafufuliwa.
Na kwake ndo tutafufuliwa.
Haya, madha naqulu inda dukhulil hammami?
Hadithi moja moja.
Madha naqulu inda dukhul hammamu.
Hammami, sio hammam.
Hammami.
Madha naqulu,
Madha naqulu,
nini tunatakiwa tusome?
Nini tunatakiwa tusome
Au tuseme?
Nini tunatakiwa au tuseme?
Yote ni moja. Kwa hiyo nini tunatakiwa tuseme? Inda dukhulil hammami.
Inda dukhul hammami.
Inda dukhulil hammami,
Inda dukhul hammami,
wakati wa kuingia chooni.
Wakati wa kuingia chooni.
Allah, tunasema hivi Allahumma,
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 ewe Allah, ewe Allah,
Ewe Allah,
Allahumma,
Allahumma,
ewe Allah,
ewe Allah,
inni a'udhu bika,
inni a'udhu bika,
mimi ninajikinga kwako,
mimi ninajikinga kwako,
minal khubuthi,
minal khubuthi,
kutokana na mashaitani wachafu wa kiume,
kutokana na mashetani wachafu wa kiume,
wal khaba'ith,
wal khaba'ith,
wal khaba'ith, na wa kike. Kwa hiyo khabithi kwa maana ni wale mashaitani wabaya sana wa chooni ambao wapo wa kiume na wa kike. Kwa hiyo ukiwa unaingia chooni unatanguliza mguu wa kulia, amini wa kushoto, afwan, unatanguliza mguu wa kushoto halafu unasoma dua. Lakini hii dua tu usisome ukiwa tayari umeshafika chooni. Sawa sawa, eh? Ukiwa umefika chooni, kabla hujaingia inda. Kumbuka neno inda ni wakati unaingia. Kwa hiyo maana yake dua usiisome tayari ushaingia chooni. Wakati unaingia ndio unatakiwa usome dua. Na unatanguliza mguu wa kushoto. Sasa hapa kuna mtu anaweza akauliza swali kwamba natanguliza mguu wa kushoto au nasoma dua, je, hata nikiwa naingia bafuni? Tunamwambia ndiyo, hata ukiingia bafuni unatakiwa ufanye nini? Ufanye dua. Sawa eh? Hata unapoingia bafuni ufanye dua. Hata kama bafu na choo ipo tofauti, lakini bado unahitajika ufanye dua. Ukiingia chooni ufanye dua, kwa Sababu kule kuna viumbe vichafu wa kike na wa kiume wapo kule chooni. Kwa hiyo unapokuwa unaingia chooni hakikisha umefanya dua kwanza. Haya, twende hapa sehemu inayosema madha naqulu indal khuruji minal hammami. Haya, twende madha naqulu
Madha naqulu
indal khuruji
indal khuruji
minal hammami.
minal hammami.
Madha naqulu
Madha naqulu
Madha naqulu
Madha naqulu
inda al khuruji minal hammami.
Inda al-khuruji minal hammami.
Inda al khuruji minal hammami.
Inda al-khuruji minal hammami.
Hammami, mimi iweke shadda. Hammami.
Minal hammami.
Ya. Kwa hiyo nini unatakiwa useme unapokuwa unatoka chooni? Wakati unatoka chooni unatakiwa useme nini? Sawa eh? Ghufuranaka.
Ghufuranaka.
Ninaomba msamaha wako.
Naomba msamaha wako.
Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini tunafanya hii, kwa nini tunasema tunaomba istighfari ama tunafanya ghufuranaka? Kwa sababu kwanza, cha kwanza kumshukuru Allah kwa kukujalia usalama, umetoka kule salama. Chooni kuna viumbe wa ajabu, sawa eh? Kwa hiyo neno ghufuranaka lina tafsiri nyingi sana. Ghufuranaka kwa hapa tunaweza tukasema ewe Allah nakushukuru. Kwa hiyo it shows that I'm grateful for this physical blessing, kwamba bado umeniweka nikiwa salama, ninakushukuru. Sawa eh? Lakini pia kuweza kuomba msamaha, huenda umefanya kosa kule ukiwa chooni, sawa eh? Kwa hiyo ni sehemu ya mwanadamu kuonyesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ghufuranaka, ewe Allah, hakika yangu nakushukuru, ama ewe Allah nakuomba msamaha. Sawa eh? Kwa hiyo hii ni sunna ambayo imefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inatukumbusha kwamba sisi tunapopewa hata jambo dogo la usalama tu, tunatakiwa we need to be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Inatukumbusha tuwe na grateful even of the easy of a basic human function. Jamani, ku seek forgiveness for any moment of heedlessness and to acknowledge our constant need for Allah's mercy and pardon. Hii inatuhitajia sana huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kusema hivyo, usiseme kwamba sasa kwa nini nasema istighfar, nasema hivi. Ni sunna kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo insha Allah kwa siku ya leo tutaishia hapa, lakini kabla hatujamaliza, ngoja tumalizie tu hapa. Madha naqulu qabla alwudhu'i, tumalizie hapa, tuseme wote madha naqulu qabla alwudhu'i.
Ma la naqulu qabla al-wudu'i.
Madha naqulu qabla alwudhui?
Madha naqulu qabla al-wudu'i?
Nini tunatakiwa tuseme kabla ya kutia udhu? Kwa hiyo ndio hivi tunatakiwa tuseme bismillahi. Tunasema bismillahi, kwa jina la Allah.
Bismillahi, jina la Mwenyezi Mungu.
Tumia neno Allah, sio Mwenyezi Mungu. Neno Mwenyezi Mungu ni Kiswahili, hapo haipendezi Mungu kumuita kwa Kiswahili.
Kwa jina la Allah.
Allah ni Allah bwana, hamna Mwenyezi Mungu. Mimi sipendi sana kuita Allah ni Mwenyezi Mungu. Allah ana majina kibao, ana majina karibu 99 huko.
Ustadhi, kwani Mwenyezi Mungu si Allah?
Hilo neno Mwenyezi Mungu halipo, hilo sio neno la, hilo neno letu tu la Kiswahili. Mwenyezi Mungu ndio nini? Allah, tumia neno Allah direct. Allah is Allah. There is no another name of Mwenyezi Mungu, Mungu, Mola, Maulana, what is this?
Allah.
Tumia tu neno Allah, inatosha kwamba leo mtu hataweza kukushangaa ukasema Allah. Wote wataelewa kwamba Allah maana yake ni Allah. There is no another definition of Allah. Kwamba akasema Mwenyezi Mungu. Neno Mwenyezi Mungu, unajua Kiswahili hiki changamoto yake ni kwamba sometimes inakuwa na tafsiri nyingi. Mtu anakuambia Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi, Mola.
Mola.
Hapana, tutumie tu neno Allah, ndo majina matamu ya kumuomba Allah. Ewe Allah, nijalie kadha, nijalie kadha, nijalie kadha. Ewe Allah, nijalie hili na lile. Ewe Karim, ewe Latifun, ewe Raufun. Lakini tusitumie Mwenyezi Mungu, tutumie neno yale yale ambayo yamekuja katika Qur'ani. Kwa hiyo si haramu, lakini mimi sipendeleagi sana mwanafunzi wangu aseme Mungu au Mwenyezi Mungu. Sema Allah, inakuwa
Allah.
iko poa sana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kuna mtu yoyote mwenye swali ambalo pengine anahitaji ufafanuzi lolote lile, liwe darasani ama ambalo si la darasani, kwa dakika chache. Wapo wenzetu ambao wanatufuatilia kwa wakati huu kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo pia na wenyewe huenda wanahitaji faida kutoka kwenu. Hebu ulizeni swali kama mnalo, lakini kama hatuna tunaweza tukatamatisha hapa.
Ustadhi, mimi na swali.
Karibu.
Salamu alaikum.
Karibu. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Nauliza tu hii mambo ya dua. Kuna maustadhi wengine wanasema kisha kuswali swala ya faradhi haufai kuinua mikono juu kuomba Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema nafaa. Sasa sijui tupate ipi. Kuinua mikono kuomba dua inafaa kama ushaswali faradhi uweke mikono chini ukiomba dua. Wengine wanasema uinue mikono juu. Sijui mwalimu ipi ni ipi.
Katika haya masail ya nimekuelewa vizuri ya.
Mbona hujanielewa?
Manake katika kuomba dua ni lazima mtu anyanyue mikono ama hata akiacha ni sawa.
Ya.
Katika haya mambo haya yana, tunasema yana ikhtilafu za maulama, yani wanachuoni baadhi wamejuzisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua kwa kunyanyua mikono, na nukta yao kubwa ni kwamba inaleta unyenyekevu na ule hali ya kujishusha, kuona kwamba wewe ni mdogo zaidi kwa Allah, wewe si chochote kwa Allah.
Naam.
Lakini wengine wakasema kwamba si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hanyanyui mikono baada wakati wa kuomba dua, anaomba tu dua kawaida yeah. Kwa hili jambo lina ikhtilafu. Atakayenyanyua mkono wakati wa kuomba dua na asiyenyanyua mkono wote wapo sawa. Kwa hiyo hakuna ambaye atapata madhambi ya kusema kwamba kwa nini umenyanyua mikono wakati wa kuomba dua. Hakuna kauli ya direct kwamba ni haramu, kwa sababu sisi tunavifanya vitu ambavyo vimehalalishwa na tunaviacha ambavyo vimeharamishwa. Kwa hiyo hakuna dalili ya wazi wazi kwamba Anainyanyua mikono wakati wa dua kwamba anapata madhambi na ni haramu, haipo. Isipokuwa jambo hili lina ikhtilafu, kila mwanachuoni amekuja na maoni yake, sijui nanielewa vizuri. Kwa hiyo ukinyanyua mikono, kwa sababu hata kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi kuhusu chumo la halali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa akimtolea mfano mmoja wa mtu ambaye alikuwa akimwomba Allah, ametembea umbali mrefu, lakini dua yake ilishindwa kukubalika kutokana na chumo lake la haramu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia kauli pale, yamuddu yadaihi ila samai, ananyanyua mikono yake kuielekeza mbinguni kumwomba Allah. Sio, ushanielewa eh? Kwa hiyo ile neno ya muddu kuielekeza mikono yake kwa Allah, kuielekeza mikono yake mbinguni, maanake inaonyesha dalili pia kwamba watu zamani ilikuwa hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza, kwa sababu ingekataza ingekuja hadithi pale pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina ikhtilafu, lakini si haramu kunyanyua mikono wakati wa kuomba dua. Unaweza ukanyanyua, muhimu tu ni kwamba unayemuomba ni nani. Atakayeachia mikono hapati dhambi na dua yake itajibiwa kwa Allah. Atakayenyanyua mikono hapati dhambi na dua yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala itajibiwa. Wallahu a'la wa a'lam. Allah ndiye mwenye uwezo wa kujua zaidi.
Shukrani mwalimu, nimeelewa.
Asante sana. Mwingine kama kuna mtu mwenye swali, basi kama hakuna swali, ninaomba sasa inshallah nitoe zoezi kwa nyinyi wanafunzi wangu ambao tunasoma kupitia mtandao wa WhatsApp. Naomba nitoe zoezi, na zoezi hili ni kunihifadhia hizi dua. Sasa nyinyi wenyewe mniambie nisahihishe lini, maana nyinyi sitaki niwakimbizishe. Kwa hiyo naomba mniambie tu nisahihishe lini, kuanzia hapa mwanzoni, madha naqulu qabla naumi, mpaka kwenye madha naqulu qabla alwudhu. Kwa hiyo unahifadhi maneno na dua zake. Niambieni nisahihishe lini, nyinyi kwa wakati wenu niambieni.
Kusoma kwa kuandika.
Hifadhi, sio kuandika. Kwa hiyo katika kuhifadhi wewe mwenyewe utachagua mbinu gani rahisi kwako kuhifadhi, kwa kuandika pembeni, lakini mimi nataka ingie kwenye akili. Sawa eh? Inshallah ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuendelee kupenda dini yake. Lakini pia kwa nyinyi ambao mnatutazama wakati huu kupitia mtandao wa YouTube, darsa zetu hizi zinakwenda kwa mfumo wa WhatsApp na tunafundisha rika zote, watu wa aina zote, kupitia mitandao ya kijamii. Inshallah unaweza ukachukua mawasiliano yetu ya simu kupitia video kadhaa ambazo tumezirusha mwanzoni na ukapata mawasiliano yetu inshallah. Na Allah tabaraka wa taala atubariki na atuongoze katika kuyafanya yaliyo yenye kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.
Nisamehe sana Ilahi Karima, ndiwe wangu Bwana ulona ruhuma, japo nakazana